Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukianza kuangalia mifumo ya upepo hapa nchini, inaonyesha upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Tanganyika, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wa pwani ya kusini, na kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa ziwa Victoria pamoja na ukanda wa pwani ya kaskazini. Na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo mpaka makubwa kiasi. Na mamlaka ya hali ya hewa Tanzania inatoa angalizo wa vipindi vya mawimbi makubwa yanayofikia mita 2 katika maeneo ya ukanda wa pwani ya kaskazini. Hivyo wakazi wa maeneo hayo na watumiaji wa bahari, hatua stahiki ni vyema kuchukuliwa. Na leo usiku ni matarajio yetu kuwa maeneo mengi hapa nchini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ukavu kwa ujumla, na kiwango cha chini cha joto kiwa nyuzi 9 katika mkoa wa Njombe. Na kwa hapo kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria isipokuwa mkoa wa Kagera pamoja na Geita yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku mkoa wa Kagera pamoja na Geita yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo ukanda wote wa pwani isipokuwa mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua, huku maeneo mengine ya nchi yanayosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Ufuatani utabiri wa hali ya hewa siku 4 zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 21. Dodoma kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 16. Mwanza kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 17. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 17. Mbeya kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 12. Morogoro kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 18. Arusha kiwango cha chini cha joto nyuzi joto 14. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.